Jana tumepokea mzigo mwingine ambao umepitia London wa Zawa, lakini taarifa tuliopewa mzigo huu umetoka kwa Wazanzibari wanaoishi Ugiriki, Greece. Kwa hivyo kwa niaba ya ZOP na timu nzima inayojaribu kusaidia hawa frontliners tunawashukuru sana. Idadi ni mask za PPF zinaitwa tu ambazo ni 250. Kwa hivyo tunawashukuru, na kama tulivyosema jana, chochote ambacho wewe unahisi kinaweza kusaidia, tafadhali saidia kwenye hizo diaspora zilizoko huko. Na kwa sababu huyu akitoa $3, huyu 4, huyu ngapi, mwisho zinakuwa nyingi. Halafu ndugu zetu waliopo London hapo Zawa huwa wanavitafuta, wanawasiliana na sisi kwanza, halafu tunawaambia sasa hivi mahitaji ni kitu fulani zaidi, kile chenye umuhimu wa haraka. Kwa hivyo wao huifanyia kazi, wakazitafuta vile vifaa wakatutumia. Kwa hivyo pia hapa tunaona mashirikiano mazuri. Umetoka mzigo au pesa zimetoka Ugiriki zikaishia London, London zimenunuliwa vifaa, mzigo umefika Zanzibar, na inshallah utawafika wale wanaofanya kazi katika zile sehemu ambazo wanakuwa wanakutana na wagonjwa wenye maradhi ya corona. Hizi kikawaida ni special kwa sababu zinazuia zaidi virus. Zile nyingine tunazovaa zinaitwa surgical, ambazo kuzuia viral infection sio kubwa sana ukilinganisha na hizi. Na ndio maana maski hizi zinawekwa zaidi, au hizi au zile N95 zinawekwa zaidi kwa madaktari, nurses na orderly ambao wako karibu sana na wagonjwa wanaowatibu wa corona, kwa sababu yule mgonjwa wa corona atakuwa anazalisha tu, anatoa wale wadudu katika hewa, na yeye daktari akenda inabidi awe angalau kapata kitu ambacho kinampa asilimia kubwa kuwa hatopata ile infection. Kwa hivyo zile zinafaa kwa sisi madaktari ambao hatuko moja kwa moja na wagonjwa. Wale ambao wanatibu wagonjwa wa corona kikawaida wanatakiwa wavae N95 au wavae hizi ambazo zinaitwa FFP2. Kikawaida hazijapishana sana N95 na hizi FFP2. Kwa hivyo zinafaa zozote ambazo zitapatikana, na kwa sababu hivi vifaa siku hizi vimekuwa adimu, inawezekana watu wakawa pesa wanazo, lakini wale supplier wakasema sasa hivi mzigo haujafika, mzigo hivi. China pia kumekuwa na shida mzigo kutoka China kuja Afrika. Kwa hivyo ndio maana inakuwa tunawasihi sana madaktari na nurses na orderly watakaozitumia hizi wazitumie na kwa kuzichunga kikweli kweli, kwa sababu japo tungependa kuwa kila baada ya wiki wapate pea moja, lakini hatuna uhakika hii supply chain itaridhika na mambo haya. Kwa hivyo uitumie pale ambapo unaenda kukutana na ule mgonjwa wa corona. Ukiwa nje ya mgonjwa wa corona itakuwa uzuri kama utavaa zile surgical mask, ili hii uwe umeitunza mpaka pale baada ya wiki, au kama mambo hayakukubali wiki moja na nusu tukikupatia nyingine, ili utasema sasa imemaliza kazi. Kwa vile mimi ni daktari pia, kwa hivyo napenda niwashukuru sana kwanza wanadiaspora wote walioko nje ya Zanzibar, kuwa wao wako nje ya Zanzibar, lakini mawazo yao yote yapo Zanzibar, wanatufikiria, wanajua kuwa huko Italy kwa mfano tumeambiwa zaidi ya medical doctors ya 10,000 nao wamefariki, na Uingereza tunajua kila siku wanaonyeshwa wao kukaa wakatufikiria sisi kuwa madaktari na nurses na orderly wanawatibu wale wazee wetu au wagonjwa wetu wa corona wasipate maambukizi. Sisi kama huko Afrika tumepata faida kidogo kwa sababu yalikuwa yashaanza sehemu nyingine, kwa hivyo zile njia za kujizuilia angalau tumezijua mapema. Kwa hivyo na wao wana fight kwa angalau wana fight kutuletea hivi vifaa ambavyo kiukweli ndio vitatuzuilia sisi kupata maambukizi haya ya corona. Kwa hivyo madaktari wenzangu na nurses na orderly, tunakuombeni sana hivi vifaa mvitumie. Zile protocol za kuvaa hizi PPE zifuatwe kabisa, ili isiwe chanzo cha kupata maradhi ya corona. Asante.